Michezo nilipo ni eneo ambalo timu ya CBE imefikia ni Zanzibar, mkoa wa Mjini Magharibi A. Eneo hili linaitwa Bububu. Hoteli hii inaitwa Ngalawa, ndio ambayo CBE wamefikia. Umeona namna ambavyo mazingira huko nje yalivyo ya hoteli hii ambayo tangu tumetoka kule airport kuja hapa Ngalawa, na nyuma yangu ni kikosi cha CBE kikiwa kimefika hotelini hapa kwa ajili ya kupata mapumziko na hii leo kuanza pia maandalizi yao ya kujiandaa na mchezo wa Jumamosi wa Ligi ya Mabingwa Afrika kutafuta nafasi ya hatua ya makundi. Kikosi cha CBE kipo hapa, hoteli hii inaitwa Ngalawa, na hivi ndivyo namna ambavyo wamefika baada ya kutua airport Terminal 3 hapa Zanzibar, na sasa wamewasili hotelini. Lengo ni kwa ajili ya kupata mapumziko na kujiandaa kuelekea mchezo wa Jumamosi kwenye dimba la Amani Complex dhidi ya Young Africans. CBE tayari wako Bongo kutoka Ethiopia. Nikukumbushe tu mchezo wa kwanza ulitamatika kwa CBE kupoteza. Namna hili ni jopo zima la wachezaji wa CBE kutoka Ethiopia, kwa namna ambavyo natazama kwa picha ya ngavu kutoka Mpenja TV, na hii ni hoteli ambayo inaitwa Ngalawa, ndio ambayo CBE wamefikia kwa hapa visiwani Zanzibar. Hizi ni ripoti kutoka Zanzibar, mkoa wa Mjini Magharibi A, na hivi ndivyo namna ambavyo CBE wanakwenda kupumzika kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo wa Jumamosi kwenye dimba la Amani Complex, mchezo ambao mwenyeji ni Young Africans, mgeni ni CBE. Tayari wako Zanzibar na wako tayari kwa mchezo siku ya Jumamosi. Maandalizi yao yataanza hivi karibuni kwenye dimba la Amani Complex, mazoezi mpaka siku ya mchezo ambayo ni Jumamosi. Hizi ripoti kutoka Mpenja TV tunakuletea kila ambacho kinaendelea hapa Zanzibar kuelekea mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika, Yanga dhidi ya CBE. Mimi naitwa Diego, picha kwa Wilvin Trend. Tunazungumza michezo, tunapewa nguvu kubwa na GSM Water. Boss kasema kata kiu, pata maji yako ya GSM safi na mambo mengine yote yanakuwa shwari. Usiwasahau pia ndugu zetu wa Karibu Betika, kupitia shilingi 1000 unapata nafasi ya kutandika jamvi takriban mechi tatu na kuwa mmoja wa washindi wa kupata tiketi za VIP kwenye michezo mikubwa ya ligi kuu ya NBC.